Unapoitwa kiparandezi na Harmonize huwa unajisikiaje?
Raha.
Raha, sio disrespect.
Kwanza nikwambie, watoto wa kike wengi kwanza wanapenda kipara, kuchezea kipara na kushika ndevu. Sasa unavyonipa kipara ndevu unanipromote, so basically unanirahisishia.
Kwa hiyo akikuita kipara wewe unaona raha tu.
Labda abadilishe jina lingine.
Yule mtoto unamwonaje? Niliona ile show ya Zanzibar, nimeona pia you talked about it.
No. So I think me, I've never have a problem with him. Na hili swala la kutoongea na yeye ilikuwa toka wakati yuko Wasafi. So basically what we want is Harmonize is a good talent, ni msanii ambaye anafanya vizuri na mwandishi mzuri, ana melody nzuri. Siwezi kusema eti msanii mbovu ambaye nitakuwa muongo, nitakuwa na mnafiki, kwa sababu hata wakati tunamsign Diamond aliweza kunisikilizisha tukiwa kwenye ndege, alikuwa ametuma acapella tu bila beat. Umeona, unajua msanii ukamsikiliza acapella na bila beat na unamsikiliza unapendezewa na nyimbo zake, maandishi yake aliyoandika, unaona kabisa huyu ni msanii.
Kweli
So unajua fame ni ugonjwa.
sana.
Sasa usipoweza kutulia, kuiangalia na kuicontrol, inaweza kukupoteza njia ya kupeleka sehemu sio.
Kabisa.
So I think katika kulinda image yake katika mizozano ya kuongea na nini na nini, aliona kama yeye yuko right vingi, na sisi tunakosea, na mara nyingi nakuwaga iko hivyo. So mimi mtu akishabishana na mimi hatuongei. So hata tuliendaga show ya Oman, tulikopo wote tulienda kama Wasafi Festival tufanya Oman, ni yeye akiwa naye wote, nafanya kila kitu, nampa DJ wake, siongei naye as long mimi hata mtu usipoongea na mimi hatuongei sawa, it's okay, lakini kazi zangu nafanya na mimi na wewe nakufanya, siachi kazi yangu kusema tu kwa sababu sifanyi kazi kwa sababu ya huyu namna gani. So ya Zanzibar, basically mimi I'm a person like to go full moon party every time in Kendwa, na the owner of their place is a good friend of mine. So nikaenda full moon, a cruise with the yacht mpaka Kendwa. Alipofika pale, lakini nilala nikaamka kama saa 7 usiku na nimefika pale saa 9 kwa kashamaliza kuperform. So nimeenda VIP kwa nimekuwa nimekaa, akawa amepita. Lakini kabla ya siku hiyo kuna alikuwa anaongea na one of my brother Morogoro ambaye family friend. Alimfuata akamwambia, bana nataka nionane na Sallam tumalize tofauti zetu na nini na nini. Mimi nikamwambia mimi sina tofauti naye. Tofauti yeye ndo aliweka, alininunia basi. Kwa hiyo kama anataka kuja tuongee, haina noma, mimi sina tatizo.
Kwa hiyo ana tatizo la kununa nuna.
Hiyo ndo sasa ndo sijui ndo aliona kwambia. Kwa hiyo nilikuwa nampa mikono na nini, alikuwa ananisusia.
Kwa hiyo yeye he started this.
Yeah, he knows that. That's the maana nakwambia.
Damn.
So basically ndo hata siku hiyo, lakini kwa sababu nishaona ana nia ya kutengeneza peace, nikaona hamna tatizo, kwa sababu hata kikao chetu cha mwisho ambacho tulikifanya ilikuwa hapa hapa. Tulimwambia unaondoka na umelipa hela yako yote salama na kila kitu, everything is fine.
Ambayo ilikuwa ni milioni 600.
Ilikuwa 600 ya.
Okay.
So akamaliza everything in peace. Tukamwambia kama unaona kuna chochote ambacho unataka kushirikiana na sisi, tuko willing, hatuna tatizo na kila kitu. Lazima kulikuwa na migongano ya hapa na pale katika masuala ya ulipaji na nini na nini, ulivyotaka kutoka, lakini at the end of the day umeona decision, the right thing to do is kulipa, na hatuna tatizo na hilo, na basi tutaweza kufanya kazi. So basically na haikuweza kumtafuta mtu yoyote labda kuongea naye, lakini sidhani kama kuna mtu yoyote ana chuki naye. Umeona maneno ya hapa na hapa, ataimba yeye, ataimbwa huku, atasema huku, madongo ya hapa na pale.
Kabisa.
It's showbiz and we are doing for the entertainment that people they wanted.
Kabisa.
So yeah, so alipokuja kunisalimia mimi nikamsalimia.
We are doing it for the culture.
Actually that the video unaiona ile ilikuwa ni mara ya pili. Mara ya kwanza alipita akanisalimia.
Sasa kwa nini kila saa alikuwa anakusalimia?
Sasa ya pili nadhani alikuwa anatafuta content. Umeona
Kwa aliwaambia set camera kabisa nataka kutrend.
umeona yeye ndiye mwenyewe alipost, yeah, exactly, kwa sababu mtu wake alikuwa anarekodi. Sababu ilikuwa ni kwenye club, kwa sababu mara ya kwanza kwenye VIP akaja kunisalimia. Baadaye alikuja, mimi nilikuwa nimetoka nje na mfuata mtu aingie kwenye club, yeye akawa anapanda ngazi. Lakini wakati anapanda, kwa sababu alikuwa anarekodi. Kwa hiyo akawa amerekodi. Lakini mimi sikuona baya anyway, so amenipa haki, nikaona he's a son to me, so it's okay, it's life.
So he did it on purpose. Okay. Anakaribishwa kwenye Cheers 2023?
Oh hell, akaribishwa sana, hata aje kuimba kabisa kabisa, 100%.
Kabisa. Kweli. Analipia meza au free?
Hapana, tutamuinvite kwa heshima yake, kwa sababu ni yule ni first born wa Wasafi. So basically lazima umpe heshima yake kidogo.
Kwa hiyo atakaribishwa ile karibu.
Umeona? Anakaribishwa yeye. Yeah.
Unahisi nani atampigia simu kumkaribisha?
Si hii tena nishatangaza. Hii media si Wasafi ya nasikia yeye mwenyewe anasikiliza sasa.
I know anasikiliza na anafuatilia.
Ndio kashaalikwa hapo. Kauli ikitoka kwa Diamond, ikitoka kwa Sallam, ikitoka kwa Fela, ikitoka kwa Tali, tayari ishapita hiyo.
Kadi yake imepita. Kwa hiyo utafurahi sana iwapo atapanda on stage maybe.
Yeah, kwenye stage ya kupanda kwangu aje kuperform pamoja na Diamond itakuwa vizuri zaidi.
Maana akiperform sehemu nyingine inasemekana sehemu ya Diamond ana mute.
Sasa hayo ni maamuzi yake. Umeelewa vizuri?
Sasa si tunampa nafasi ya kumweka mwenyewe muhusika ambaye amempa heshima.
Hii si mute. Haina tatizo. Si mute hii huko apige yote nzima.
Kabisa. Lovey dovey. Unapoitwa kiparandezi na Harmonize huwa unajisikiaje?
Raha.
Raha, sio disrespect.
Kwanza nikwambie, watoto wa kike wengi kwanza wanapenda kipara, kuchezea kipara na kushika ndevu. Sasa unavyonipa kipara ndevu unanipromote, so basically unanirahisishia.
Kwa hiyo akikuita kipara wewe unaona raha tu.
Labda abadilishe jina lingine.
Yule mtoto unamuonaje? Niliona ile show ya Zanzibar, nimeona pia you talked about it.
No. So I think me, I've never have a problem with him. Na hili swala la kutoongea na yeye ilikuwa toka wakati yuko Wasafi. So basically what we want is Harmonize is a good talent, ni msanii ambaye anafanya vizuri na mwandishi mzuri, ana melody nzuri. Siwezi kusema eti msanii mbovu ambaye nitakuwa muongo, nitakuwa na mnafiki, kwa sababu hata wakati tunamsign Diamond aliweza kunisikilizisha tukiwa kwenye ndege, alikuwa ametuma acapella tu bila beat. Umeona, unajua msanii ukamsikiliza acapella na bila beat na unamsikiliza unapendezewa na nyimbo zake, maandishi yake aliyoandika, unaona kabisa huyu ni msanii.
Kweli
So unajua fame ni ugonjwa.
sana.
Sasa usipoweza kutulia, kuiangalia na kuicontrol, inaweza kukupoteza njia ya kupeleka sehemu sio.
Kabisa.
So I think katika kulinda image yake katika mizozano ya kuongea na nini na nini, aliona kama yeye yuko right vingi, na sisi tunakosea, na mara nyingi nakuwaga iko hivyo. So mimi mtu akishabishana na mimi hatuongei. So hata tuliendaga show ya Oman, tulikopo wote tulienda kama Wasafi Festival tufanya Oman, ni yeye akiwa naye wote, nafanya kila kitu, nampa DJ wake, siongei naye as long mimi hata mtu usipoongea na mimi hatuongei sawa, it's okay, lakini kazi zangu nafanya na mimi na wewe nakufanya, siachi kazi yangu kusema tu kwa sababu sifanyi kazi kwa sababu ya huyu namna gani. So ya Zanzibar, basically mimi I'm a person like to go full moon party every time in Kendwa, na the owner of their place is a good friend of mine. So nikaenda full moon, a cruise with the yacht mpaka Kendwa. Alipofika pale, lakini nilala nikaamka kama saa 7 usiku na nimefika pale saa 9 kwa kashamaliza kuperform. So nimeenda VIP kwa nimekuwa nimekaa, akawa amepita. Lakini kabla ya siku hiyo kuna alikuwa anaongea na one of my brother Morogoro ambaye family friend. Alimfuata akamwambia, bana nataka nionane na Sallam tumalize tofauti zetu na nini na nini. Mimi nikamwambia mimi sina tofauti naye. Tofauti yeye ndo aliweka, alininunia basi. Kwa hiyo kama anataka kuja tuongee, haina noma, mimi sina tatizo.
Kwa hiyo ana tatizo la kununa nuna.
Hiyo ndo sasa ndo sijui ndo aliona nakwambia. Kwa hiyo nilikuwa nampa mikono na nini, alikuwa ananisusia.
Kwa hiyo yeye he started this.
Yeah, he knows that. That's the maana nakwambia.
Damn.
So basically ndo hata siku hiyo, lakini kwa sababu nishaona ana nia ya kutengeneza peace, nikaona hamna tatizo, kwa sababu hata kikao chetu cha mwisho ambacho tulikifanya ilikuwa hapa hapa. Tulimwambia unaondoka na umelipa hela yako yote salama na kila kitu, everything is fine.
Ambayo ilikuwa ni milioni 600.
Ilikuwa 600 ya.
Okay.
So akamaliza everything in peace. Tukamwambia kama unaona kuna chochote ambacho unataka kushirikiana na sisi, tuko willing, hatuna tatizo na kila kitu. Lazima kulikuwa na migongano ya hapa na pale katika masuala ya ulipaji na nini na nini, kufuta kutoka, lakini at the end of the day umeona decision, the right thing to do is kulipa, na hatuna tatizo na hilo, na basi tutaweza kufanya kazi. So basically na haikuweza kumtafuta mtu yoyote labda kuongea naye, lakini sidhani kama kuna mtu yoyote ana chuki naye. Umeona maneno ya hapa na hapa, ataimba yeye, ataimbwa huku, atasema huku, madongo ya hapa na pale.
Kabisa.
It's showbiz and we are doing for the entertainment that people they wanted.
Kabisa.
So yeah, so alipokuja kunisalimia mimi nikamsalimia.
We are doing it for the culture.
Actually that the video unaiona ile ilikuwa ni mara ya pili. Mara ya kwanza alipita akanisalimia.
Sasa kwa nini kila saa alikuwa anakusalimia?
Sasa ya pili nadhani alikuwa anatafuta content. Umeona
Kwa aliwaambia set camera kabisa nataka kutrend.
unaona yeye ndiye mwenyewe alipost, yeah, exactly, kwa sababu mtu wake alikuwa anarekodi. Sababu ilikuwa ni kwenye club, kwa sababu mara kwanza kwenye VIP Akaja kunisalimia. Baadaye alikuja, mimi nilikuwa nimetoka nje namfuata.
About Bongo TV.